Okay, it's Makaki TV, the home and update, na leo siku nyingine tukuja na fursa nyingine, lakini tunaendelea na fursa ya UNICH token moja ya mine katika mfumo wa cryptocurrency. So before everything, saidia kuweza kusubscribe kwenye hii channel kama ulikuwa subscribe, lakini pia unaweza kashare kwa ndugu jamaa na marafiki kuweza kupata information kuhusu hii fursa hapa na kuweza kupata maarifa kiasi kuhusu cryptocurrency kwenye upande wa mining. That melaana hapo. Okay. Sasa kwenye hii fursa kwa hivi nitaenda kuelezea namna gani naweza kutengeneza pesa kupitia hizi mining. Mara tu coin ishaingia sokoni. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Sasa mfano kwenye hii coin ukiwa na mine kwa kila siku wanakupatia coin ambazo zinakuwa almost kama 20 hivi. Kwa sababu kwa kila saa wanakupatia 0.83 coin kwa kila saa. Kwa ukipiga mara masaa 24 kwa zinakuja kama coin 20. Nadhani tumeelewana. Kwa kila siku unapata coin zaidi ya 20 kwa wakati huu. Na hii rate huwa inakuwa inapungua kutokana na idadi ya watu wanaozidi kuongezeka, lakini pia muda unavyozidi kuongezeka, na pia kila project ya mining inakuwa ina idadi maalum ya coin kuweza kuisambaza kwa watu. Kwa hiyo the more zile coin zao zidi kuwafikia watu, na rate ya kuweza kumine inakuwa inapungua. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa wakati wa kwanza rate inakuwa kubwa, then jinsi zile coins zinazozidi kupungua, ishara kwamba zinawafikia watu, then na rate yake inakuwa inapungua pia. Kwa kitu cha kwanza, kama umepata hii fursa, then jiunge. Then nadhani watu ambao walishafanyaga kitu kinaitwa Binance, kwenye Binance kwa coin inaitwa BNB, kitu kama hicho Binance. Unajua hizi project zinafanya vipi? Hao waliofanya mining nyingine nyingi Ethereum wanajua hizi kitu. Kwa by the way, wacha tuendelee na project hapa. Okay. Sasa namna gani unaweza kutengeneza pesa mara ishaingia sokoni? Okay. Mfano kwa wakati huu hapa price ya pre-sale, kwenye pre-sale yani kabla hajaingia sokoni, price ya hii coin ni 0.13, 0.15, ya 0.15 wakati huu. Yani kwa mtu ambaye anataka kuweza kununua coin hata kama kumine kwa wakati uliopita, anaweza kununua coin then akasubiri listing, na listing maana yake bei itakuwa kubwa zaidi ya pre-sale. Kwa rekodi zangu ambazo nishazifanya kwenye huu mfumo, nishaingia kwenye mfumo wa cryptocurrency mara nyingi sana, yani ni hivyo kwamba bei ya pre-sale inakuwa ndogo, lakini bei ambayo itaingia sokoni itakuwa kubwa zaidi. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa wakati huu kwenye hii coin pre-sale bei yake ni 0.15, 0.15. Kwa hiyo ishara ni kwamba price ya kwenye listing ikishaingia sokoni itakuwa zaidi ya hiyo. Nadhani tumeelewana hapo. Sasa mfano tuchukulie tu kwa price ya listing 0.15. Nadhani watu ambao wanasoma hesabu nadhani tunajua hapo. Wacha tuone hichi kitu hapa. Tuone kwa vipi. Kwa siku unapata coin 20 kama utakuwa una mine kwa siku utapata coin 20. Mfano maana kwa bei ya saizi ambayo ni 0.15 utakuwa unapata dola 3 kila siku. Na kwa price ya saizi ni 2800 na inaenda mpaka 2800. Kwa kila siku unakuwa unapata 2400. Hii ni just kwa click tu hichi kitu na kuweza kuendelea mambo mengine. Sio lazima uweze kuwasha data, hapana. Just wewe kila baada ya masaa 24 ingia kwenye hii application then unawasha. Kama hujui jinsi ya kuweza kujisajili, chini ya description ya video kuna maelekezo jinsi ya kuweza kujisajili. Lakini unaweza kaangalia hata part 1 ambayo nishaipost ukaangalia, kwa sababu hii ni part 2 ya hii video. Ukaona jinsi ya kuweza kujisajili na hatua zingine ambazo zipo. That tumeona hapo. Okay, kwa in short imekaa hivyo. Yeah. Wacha tuendelee na hii project hapa. Kwa hii, na nimepata maswali mengi watu wanauliza vipi naweza kutengeneza pesa kupitia hii project. Kwa the way unatengeneza pesa, unatengeneza pesa kwa kupitia hiyo njia. That tumeonyesha mtandao umeyumba hapo. Okay. Kwa hiyo mfumo kama wapo.